Karibu tupitie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali. Nini ambacho kimeandikwa leo ikiwa ni Agosti 24, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi.
Mwananchi kubwa inaandika kuhusu uchaguzi KKKT Kivumbi mrithi wa Askofu Shoo. Na leo ndio leo. Leo ni siku ambayo waamini wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT wanasubiri kwa hamu wakati mkutano wa 21 unafanyika ambao pamoja na mambo mengine utamchagua mkuu wa kanisa hilo kurithi ama kuchukua nafasi ya Askofu Dr. Frederick Shoo ambaye anamaliza muda wake. Waumini wanaokadiriwa kuwa zaidi ya milioni 8 nchini Tanzania wakisubiri hilo kwa hamu. Lakini katika taarifa hii inaelezwa kwamba ni mvutano mkali, huku baadhi wakitajwa kuwa na sifa kumrithi. Kambi za undwa, Dr. Shoo awaonya wajumbe dhidi ya ushawishi wa fedha. Na hapa ananukuliwa akisema, tusije kusikia pale mkutano mkuu inatembea pesa, inatembea rushwa ili kumpata mkuu wa kanisa. Ninawaonya na ninawasihi katika jina la Yesu, hilo lisitendeke mahali hapa. Maneno ya Dr. Frederick Shoo, mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania anayemaliza muda wake, akinukuliwa akisema hivyo. Lakini mbali na taarifa hiyo kubwa katika gazeti la Mwananchi hii leo, kuna taarifa nyingine mbalimbali. Kubwa nyingine ni fumbo dola za mauzo ya nje kutoonekana, iko hapo pia. Lakini bomoa bomoa 45 wahamishia makazi ofisi ya mkuu wa mkoa baada ya nyumba zao kubomolewa. Na utapata zaidi kwa kina kuhusu ni wapi na nini ambacho kimewasibu wakazi hao ambao wameamua kwenda kulala na kukesha ofisi za mkuu wa mkoa. Lakini katika siasa, TCD wasema matokeo ya uchaguzi wa rais yapingwe mahakamani. Taarifa hiyo pia iko hapo. Lakini katika ripoti hapa kuna ripoti maalum inaonyesha wengi huweka akiba ya matumizi na si uwekezaji. Wengi wanaoweka akiba ni akiba ya matumizi na sio uwekezaji. Taarifa hizo nyingine kemkem mtazipata mtakapopata nakala yako ya gazeti la Mwananchi.
Sasa tuangalie Nipashe. Vyama vya siasa vyatoa msimamo, ndio taarifa kubwa hapo. Marekani na Uswizi yasema tunakubaliana na kinachoendelea demokrasia Tanzania. Hilo likiwa ni kubwa. Zipo taarifa nyingine zikisema madini ya bilioni 9.2 yaliyoibwa yanaswa, mashahidi wawili wakwamisha kesi mauaji ya dada wa bilionea Msuya. India yalipuka shangwe chombo kutua mwezini. Na India sasa bwana imelipuka kwa shangwe baada ya chombo chake kufika katika anga za mbali kilichopewa jina la Chandrayaan 3 kutua mwezini.
Na kwenye space wanasema hatari, watu wanakwenda mwezini tu huko, wanakwenda kuvinjari tu kule
Huku waziri wake Narendra Modi anasema bwana mengi kuhusiana na hilo.
Sisi tutafika kweli huko kwenda mwezini
Wamefika mwezini na bendera ya India pia imefika.
Maana ukifika kule bwana, kuna nchi tayari washaweka bendera zao mapema sana. Marekani, Urusi shafika kule kitambo sana na mataifa mengine pia. Sasa ukiona taifa linafikia huko, maana teknolojia yake pia imekuwa Naam.
Imekuwa kwa kiasi kikubwa. Haya, jambo jema, idadi ya nchi zinaendelea kuongezeka. Ripoti ya CAG, kasoro tatu kuu zinazodumaza sekta ya elimu zaibuliwa, kwa mujibu wa ripoti ya CAG ambayo imetolewa. Haya, tuangalie gazeti lingine baada ya Nipashe. Majira, nini ambacho kimeandikwa kubwa likisema Marekani ya shauri kuhusu demokrasia, balozi ataka izingatie mazingira ya Tanzania, asisitiza sio lazima ifanane kwa kila nchi, asema Tanzania inapiga hatua vizuri. Na unajua kumekuwa na tafsiri tofauti za demokrasia.
Ndio.
Je, ichukuliwe kama ilivyoletwa ama kila nchi
Tukopi na kupaste kutoka nchi fulani au kila nchi iwe na namna, lakini muhimu ni kwamba kuna zile ingredients kuna vile vitu ambavyo ili muhimu uhuru wa watu hilo ni kubwa zaidi.
ibadilishe kutokana na namna nchi ambavyo inafanya kazi. Ni muhimu.
Uhuru wa watu ndio demokrasia, ndio mimi nafikiri ndio tafsiri ya demokrasia, uhuru wa watu katika kuamua kuhusu nchi yao. Lakini mengine yanaweza yakawekwa katika muktadha wa eneo husika.
Taifa husika.
Naam.
Rais Mwinyi atoa ahadi ya matumaini mkutano TCD. Juhudi za Rais Samia za uleta mkutano wa AGRF. Zitto atamani miswada miwili itue bungeni. Serikali yajiimarisha kukabili matukio ya dharura.
Aliyechanganya udongo wa muungano azikwa kule Zanzibar, ni miongoni pia mwa taarifa ambazo zimekuwa kubwa. Mfumo wa ramani ya utambuzi kutatua changamoto ya upatikanaji wa taarifa, na Niger yasimamishwa shughuli za Umoja wa Afrika.
Sawa, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine Habari Leo naandika kuhusu Dr. Mwinyi asifu kukomaa demokrasia, ajivunia maboresho ya uchaguzi na siasa za kistaarabu. Msajili asema matatizo si katiba tu, ataja mambo mengine manne. Lipumba asema tumekubaliana siasa za kujenga hoja zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini Samia apongezwa msimamo umoja na usalama. Watoto wafa kwa kukosa hewa kwenye gari, ni wapi huko? Zaidi utapata katika ukurasa wa 7. Serikali yaimarisha mikoa 11 kukabili dharura ya afya, lakini TCB kukopesha bilioni 8 huduma za maji. Serikali yaja na mwarobaini kuharakisha kesi. Mashahidi wakwamisha kesi mauaji dada wa bilionea Msuya. Ni taarifa ambazo zinapatikana ndani ya gazeti la Habari Leo. Tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine Uhuru.
Uhuru, kishindo cha Benki ya Dunia yaahidi kutoa zaidi ya shilingi bilioni 352 zilizoombwa kufanikisha BBT, na kiasi hicho cha fedha ambacho Benki ya Dunia inatarajia kukitoa kwa Tanzania. Na hapa mkurugenzi wa tathmini ya Wizara ya Kilimo anasema kufanikisha mradi huo kutekelezwa kwa miaka 8 ijayo kunahitaji zaidi ya shilingi bilioni 352. Taarifa nyingine hapa inasema Dr. Mwinyi ahidi demokrasia nchini, Macha ataka umakini, katiba mpya, TAKUKURU yapiga stop nondo feki ambao ni tani 120 ambazo zimetumika katika ujenzi wa barabara ya mzunguko kule Dodoma. Mjema awafunda viongozi CCM Dar es Salaam. Balozi wa Marekani asema si lazima demokrasia ifanane kila nchi. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar yaahidi kasi zaidi huduma za maji safi, na polisi yakamata kilo 6 za dhahabu kule Shinyanga.
Haya, tukamilishe hivyo na magazeti haya.